Niendelee kuwahimiza viongozi tusimamie miradi yetu iwe katika viwango stahili. Kasi yenu ya kusimamia miradi imekwenda vizuri, miradi inakamilika kwa wakati, na wapongeza sana katika hilo. Agizo langu, pale tulipoainisha mapungufu katika majengo na miradi tuliyotembelea, kamati ya siasa ya wilaya, ofisi ya DC pamoja na manispaa, mwende mkafuatilie yafanyike marekebisho katika muda wa siku hizi 7, yawe yamekamilika na miradi yetu iwe vizuri. Ubora wa majengo na umaliziaji ufanyike kikamilifu ili thamani ya fedha ionekane katika majengo yetu. Kama tunavyofahamu, shule hizi zimejengwa maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kama ambavyo tunaendelea na ukaguzi. Wito wangu, serikali imetimiza wajibu wake, imetujengea madarasa. Wito wangu kwa wazazi ni kuhakikisha hawawafungii ndani watoto wao. Kila mtoto anayechaguliwa kwenda shule apelekwe shuleni akapate elimu. Serikali kupitia sera yake ya elimu bure imepunguza gharama kwa wazazi. Tunajua kwa wilaya hii inapozungumza leo ya Siha, iko jamii ya wenzetu wafugaji maarufu, wengi wanasema Wamasai, lakini jamii ya wafugaji, jamii ambayo vijana wengi wanakabidhiwa kushughulika na mifugo. Niwaombe sana tutumie nafasi hii watoto wetu wapate elimu. Mifugo iendelee kuwepo, lakini watoto wapate elimu ili jamii yetu ya wafugaji ijiendeleze, ibadilike kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Elimu ni ufunguo wa
Naitwa Pendo Mangali, mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Siha, na halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri katika halmashauri 184 Tanzania bara ambazo zimepata fedha za utekelezaji wa miradi hususan ujenzi wa madarasa shule za msingi na shule za sekondari. Jumla ya madarasa ambayo nimepokea katika halmashauri yangu ni madarasa 32, kwa maana ya kwamba madarasa ya sekondari 18 na madarasa ya shule za msingi 14. Shule hizi za msingi ni shule shikizi kutokana na ukiangalia jiografia na aina za watu ambao wako katika halmashauri hii, asilimia 65 ni zinatokana na jamii za kifugaji, ambapo watoto wengi huwa wanakosa fursa kwa ajili ya kupata mafunzo hususan watoto wa kike. Lakini katika kuwezeshwa hilo, tunamshukuru sana Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, baada ya kuliona hilo tatizo katika nchi hususan katika halmashauri yetu na kuweza kutujengea shule. Tumeweza kupata shule hizo kwa ajili ya kuwawezesha watoto wetu wadogo. Tunaposema shule za msingi shikizi ni zile shule za watoto ambao wanaanza darasa la awali mpaka madarasa ya chekechea mpaka madarasa la kwanza na la pili na la tatu. Tunaona watoto wengi ni wadogo. Kwa hiyo mtoto kama huyu kutembea zaidi ya kilomita 5 mpaka 8 kwenda kuifuata elimu ya msingi, kwanza inakatisha tamaa kwa mtoto, lakini pia inasababisha pia mdororo wa elimu kwa watoto wetu hawa katika. Lakini katika halmashauri yetu, baada ya kujua pia tuna upungufu wa masuala ya ofisi za walimu kufanya kazi, tumejiongeza katika hiyo gharama ya shilingi milioni 20 ambayo tunatakiwa kujenga darasa moja likiwa na madawati yake kwa shule za msingi na viti na meza kwa shule za sekondari, tumeweza kuongeza ofisi. Kwa madarasa tuliyopewa 32 tuna takribani ofisi 19 ambazo tuna uhakika kila mwalimu atapata pa kukaa na kufundisha kwa amani, pamoja na walimu wetu wakuu na walimu wakuu wa shule hizi za zetu zinazosimamia.